Ugonjwa wake ulikuwa ni homa, yani malaria. Malaria ilipanda kichwani. Baada ya malaria kupanda kichwani, tukampeleka hospitali, akarudi. Tukampeleka hospitali, akarudi. Baadaye alizidiwa, akawa hizi zinahusika kwamba hapa ni nyumbani kwa mume wake, lakini marehemu ana baba yake na mama yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari mpenzi mtazamaji wa HBTV, bana, hapa tuko moja kwa moja msibani, kutoka hapa msibani, lakini mbele yenu hapa niko na mtu ambaye tunataka tuongee naye mawili matatu, aweze kutueleza basi tukio zima linavyoendelea, lilivyotokea na vyote kwa ujumla. Mimi naomba tuungane naye ili tuweze kumsikia. Baba yangu, karibu sana HBTV.
Asante sana.
Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Pole ni kwa msiba.
Shapoa.
Okay, labda kwa utambulisho tu wapenzi wetu wangetamani kufahamu tunaongea na nani hapa?
Hapa unaongea na kaka yake Hamis Shabani Taletale. Mimi naitwa Jafari Shabani Taletale.
Ndio. Na labda kwa kuzungumzia kaka yake, wewe ndo wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa mwisho?
Mimi ndo wa kwanza.
Wa kwanza, Babu Tale.
Babu Tale ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, yeye Mzwanda.
Yeah, okay. Kwenye familia yenu ya Taletale ni mpo ngapi?
Tulikuwa 9. Wanne bahati mbaya akatutoka, tumebaki watano.
Nashukuru Mungu. Yeah, okay. Tukio hili la msiba limetokea, labda una kipi cha kutueleza kuhusiana na marehemu? Okay, wakati taarifa ya msiba unaipata, labda ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani.
Ndio.
Kwenye saa 12 nataka kutoka, yani wenzangu Saa 12 asubuhi, wakati najiandaa kutoka kuelekea hospitali, nikasikia simu ya mdogo wangu Idi amenipigia, akaniuliza, akaniambia kaka uko wapi?
Saa 12 asubuhi au?
Nikamwambia mimi niko nyumbani. Toka haraka, toka haraka, akakata simu. Sasa alipokata simu tu nikamwambia mke wangu, huko unapokwenda sio salama, natumaini mgonjwa ameshafariki.
Okay, samahani, labda kuna watu hapa wanatamani kujua kwa jinsi ulivyoelezea, labda taarifa ya ugonjwa wa marehemu ndugu yetu ulikuwa unaifahamu kwa muda gani?
Kama muda wa wiki 2-3 hivi. Na wiki 2-3. Na ugonjwa wake ulikuwa ni homa, yani malaria.
Na
Malaria ilipanda kichwani. Baada ya malaria kupanda kichwani, tukampeleka hospitali, akarudi. Tukampeleka hospitali, akarudi. Baadaye alizidiwa, akawa kwa kweli hata kuelezea si haielezeki.
haielezeki, ni ngumu.
Ikabidi tumpeleke Muhimbili moja kwa moja.
Ndio.
Kufika kule wakampima vipimo vyote, kaonekana bado kichwa.
Bado yakiko sawa.
Matatizo iko ya kichwani. Sasa matatizo ya kichwa alafu chakula hali.
Shida.
Shida ya pili hiyo. Wakati huo ana vidonda vya tumbo. Shida ya tatu.
Ndio.
Ukichanganya vitu vyote hivyo, kwa kweli sina cha kuelezea zaidi hapo.
Okay, poleni sana kwa mtihani huu.
Tushapoa bana.
Lakini Mungu hakosei siku zote na makusudio yake.
Ya.
Okay, tumepokea labda ratiba hii ya mazishi yake, lakini ungeweza ukatuambia labda wewe unavyoinanilii, maana tunaona kama kuna process fulani hivi zinachukuliwa, safari kuanza kwenda kule, kuna vituo kama vitatu hivi ambavyo vina nanili, labda ni kipi kinapelekea hivyo vyote?
Nasema tumepokea ratiba ya msiba, lakini unaona ni kwamba kuna vituo kama vitatu hivi ambavyo anatakiwa asimame mpaka kufikishwa. Tukianza na hapa tutaenda Kibaha na tutaishia Morogoro. Ndo nasema labda ungeweza kutueleza hizo zote zinahusikaje?
Hizi zinahusika kwamba hapa ni nyumbani kwa mume wake, lakini marehemu ana baba yake na mama yake. Kwa hivyo baba na mama wameamua kwamba kidogo tumfikishe na kwao, ili kwamba waonekane kwamba kwao fulani hatupo naye tena.
Ndiyo.
Kwa hivyo tukaamua kwamba lazima tuende tukasimame kama kituo cha pili.
Ndiyo.
Kituo cha tatu ni pale ambapo atakapohifadhiwa mwili wa marehemu, ambapo ni nyumbani moja kwa moja Mkuyuni.
Nyumbani ndo Mkuyuni ambayo ni Morogoro.
Nyumbani ni Mkuyuni Morogoro, kijiji Nemele.
Oh. Mary.
Nemele.
Nemele. Okay. Labda kwa kinachoendelea sasa hivi kwa haraka haraka ambacho unaweza ukatujuza hapa.
Hapa kwa sasa hivi marehemu ameenda kuchukuliwa nani hapo msikitini, anasogea, ataletwa hapa sasa hivi muda si mrefu. Wakati huo wanaojiandaa na mambo ya kifungua kinywa ndo wako hapo wanajiandaa. And then tukitoka hapa kwenye saa 1:30 tunatakiwa tuelekee Kibaha.
Okay.
Tukifika Kibaha kwenye saa 2:30 tunatakiwa tutoke tuelekee nani mazikoni moja kwa moja.
Na mazishi yanatarajiwa kufanyika labda saa ngapi?
Mazishi yanafanyika kwenye saa, kwa mahesabu ya haraka haraka mazishi yatafanyika saa 9 mpaka saa 10 kutokana na umbali wa safari.
Mpaka saa 10. Okay, kuna utaratibu wowote wa kurudi kuzika kurudi?
Kuna utaratibu upo ambao kesho kutakuwa na tatu hapa. Kuna kesho tutafanya tatu hapa, baadaye mengine atafuata baadaye ya kifamilia.
Mengine ya kifamilia. Mi napenda nimshukuru sana kwa hiki alichokiongea, lakini kwa mwanzo tu tayari umefanikiwa kukijua hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini kama kuna kingine chochote ambacho tutatakiwa kukufahamisha, basi sisi tuko hapa eneo la tukio, utapata kujua hayo kwa undani zaidi kupitia hapa hapa HBTV. Naomba nimshukuru sana baba yangu, lakini pia nimpe pole sana baba. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Lakini Mungu awatie nguvu pia. Nasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu zaidi na zaidi.
Amina, amina, amina.
Asante. Jamani, kwaherini.
Naam. Wewe ni wapi unachukua hivi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.